Tenda e Bwana, katika jina la Yesu aliye hai. Unaweza kufanya mambo makubwa ambayo mwanadamu hawezi. Unaweza kufanya mambo makubwa ambayo miungu haiwezi. Unaweza kufanya mambo makubwa ambayo ni vyeo hawawezi, e Bwana. Ndio maana tunakuja kwako, tunakuazimisha Yeriko. Tenda mambo makubwa juu ya maisha yetu. Tenda mambo makubwa juu ya uchumi wetu. Tenda mambo makubwa juu ya neno lako e Bwana, katika jina la Yesu aliye hai. Endelea kuachia nguvu yako. Hasa ni majira e Bwana, tunaenda kusikiliza ujumbe wa neno lako. Katende mambo makubwa kwenye mioyo yetu. Tenda mambo makubwa kwenye maisha yetu. Tenda mambo makubwa kwenye nafsi zetu, kwa jina la Yesu aliye hai. Na Bwana tunatamani tukutane na wewe Yesu ukituhudumia, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu aliye hai, katika jina la Yesu aliye hai. Amen.
Amen. Kanisa, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mwana kondoo ameshinda. Jamani, nikisema mwana kondoo ameshinda, wengine hawainui hata mkono. Mwana kondoo ameshinda. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tumshangilie Mungu wetu kwa makofi mengi mengi. Mwambie tena jirani yako, mwambie karibu kwenye ibada. Mwambie karibu kwenye ibada. Ujisikie kuwa na amani. Shangilie Mungu wetu kwa makofi mengi mengi. Asante kwa ajili ya sifa na asante kwa ajili ya maombi. Lakini ni wakati mwingine ambao tunakwenda kusikiliza ujumbe wa neno la Mungu. Ninaomba niwalike na kuwakaribisha wote. Tege sikio lako ili usikie kile ambacho Mungu ametuandalia kwa siku ya leo. Ameni. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo tuna somo linalopatikana kitabu cha nabii Isaya sura ile ya kwanza mstari wa 18. Ni kichwa ambacho ndugu zetu au kwaya uinjilisti wametembea nacho, na nimeona hiki ndicho kichwa ambacho au somo ambalo tutakwenda nalo kwa siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Katika kitabu cha nabii Isaya sura ile ya kwanza mstari ule wa 18 unasema, haya njoni tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji. Zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa kama sufu. Bwana Yesu asifiwe. Mwana kondoo ameshinda. Kwenye somo hili nimelipa kichwa kinachosema upendo wa Mungu kwa watu wake ni kutaka watubu dhambi zao ili kusamehewa uovu wao. Upendo wa Mungu kwa watu wake ni kutaka watubu dhambi zao ili kusamehewa uovu wao. Katika somo hili tulilosoma linalosema haya njoni tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji, zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa nyeupe kama sufu. Nimeweza kunukuu mambo muhimu au mambo ya msingi mawili. Mahali hapa nimeweza kuchukua jambo la kwanza linalosema kukubali. Anasema mkikubali. Kwa hiyo ukikubali kweli ya Mungu, anachosema Mungu. Na jambo la pili, mkitii au ukitii kutenda, kutekeleza maagizo ya Bwana, ndipo matokeo yake anasema mtakula mema ya nchi. Hakutakuwepo na uharibifu wa namna yoyote katika maisha yenu. Biblia inaposema njoni tusemezane, asema Bwana Mungu anadhihirisha upendo kwa watu wake, watu ambao walikuwa wamemwasi Mungu, watu ambao walikuwa wamemwacha Mungu, watu ambao waliacha.